Kenyans, brothers and sisters, who say Ruto must go. And for sure, just like those who were there before me, my time will come and I will go.
And I want to tell William Ruto and his supporters, it is I, Rigathi Gachagua, who mobilized 4 million votes to make him president. I will mobilize 10 million voters to take him home.
Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Katika siasa za Kenya kuna usemi unaosema kwamba Ikulu haina urafiki wa kudumu, bali ina maslahi ya kudumu. Na sasa hivi milango ya Ikulu ya State House inaonekana kufungwa rasmi kwa baadhi ya viongozi waliokuwa nguzo kuu ya serikali ya mseto ya UDA. Ripoti za kuaminika zinasema kwamba wabunge waliokwepa au tuseme kukataa kupiga kura kuunga mkono Finance Bill ya mwaka huu, mwaka 2026, sasa hivi wanakabiliwa na adhabu kali. Wamepigwa marufuku kukanyaga Ikulu. Hakuna visingizio wala hakuna nafasi ya kujitetea mbele ya Rais William Ruto ambaye anaonekana kusikitishwa na kile anachokiita usaliti wa ndani. Lakini wakati milango ya State House inafungwa au tuseme ikifungwa kwa msimamo mkali, upande wa pili wa mlima, milango ya nyumbani kwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua iko wazi kabisa. Wabunge wa Mlima Kenya ambao zamani walikuwa mstari wa mbele kumkosoa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, sasa hivi wanamiminika nyumbani kwake kwa makundi. Je, hii ndiyo karata ya mwisho ya kisiasa ya Rigathi Gachagua kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027? Na je, hasira ya Rais Ruto dhidi ya wabunge wake inampa Gachagua nguvu mpya ya kulipiza kisasi cha kisiasa? Ungana nami katika dakika hizi chache zijazo tuchambue point kwa point jinsi ramani ya siasa za nchi yetu inavyobadilika kwa kasi ya ajabu. Karibu.
Nĩguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania? Tunaelewana kabisa. Unajua kuna majamaa wengine wanazunguka huku, oh, sisi ndio tulibeba Ruto kwa mgongo tukalete hapa, oh, sijui nini. Mi nataka niwaulize watu wa Nyeri, urafiki hii tumetengeneza pamoja na nyinyi. Si mimi nilikuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta? Si nilikuja hapa mara nyingi Uhuru Kenyatta akiwa amenituma? Si tukajenga urafiki? Na urafiki hiyo italetwa kasheshe na mtu mmoja? Hapana, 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 ikae namna hiyo, ikae namna hiyo. Tuko pamoja? Nyeri hoye! Nyeri hoye! Mnasema tuendelee, tuendelee? Hebu nione wale wanasema tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Tuanze na aibu ya Finance Bill na hasira ya Ruto. Ili uelewe kwa nini mambo yamefika hapa, lazima turudi nyuma kidogo kwenye ile siku ya kupiga kura ya Finance Bill bungeni. Swala hili halikuwa tu kuhusu kupitisha sheria ya ushuru, bali ulikuwa ni mtihani mkubwa sana wa nguvu na ushawishi wa Rais William Ruto. Alitaka kuonyesha taifa nzima na washirika wa kimataifa kwamba bado anatawala bunge na chama chake kikamilifu. Lakini matokeo yakawa tofauti kabisa. Siku ya kura ilipofika, viti vingi vya wabunge wa chama tawala, hasa kutoka ukanda wa Mlima Kenya, vilikuwa wazi kabisa. Baadhi ya wabunge walizima simu zao, wengine wakasafiri, na wengine walitoka nje ya ukumbi wa bunge ili tu wasihusike na zoezi hilo. Jambo hili lilileta taswira mbaya sana kwa serikali. Ilionyesha wazi kuwa wabunge wengi wameanza kujitenga na msimamo ya rais na hawahofii tena adhabu za chama. Hasira za Rais Ruto inatokana na ukweli kwamba serikali imewekeza rasilimali nyingi na kutoa ahadi za miradi kule mashinani ili kuwalinda wabunge hawa wa kisiasa. Hivyo basi, mkuu wa nchi anahisi kuwa wabunge hawa wamefaidika na serikali, lakini wakaamua kuitupa mkono wakati wa dhiki, hatua inayotafsiriwa kama usaliti mkubwa wa kisiasa.
Huyu Ruto alikuja akatudanganya wakiwa na yule Kavaloko, yule mtu ya pale Machakos, ati watapeleka watoto kupata kazi ng'ambo. Akadanganya watoto 200,000, akawapeleka Russia.
Na nimekuja kujua ni kwa sababu gani Russia walitupatia fertilizer ya bure. Ruto ameuza watoto wetu 200,000. Wamepelekwa na hawajakuwa trained kama askari. Wamepelekwa kwa vita, wanauawa huko kama kuku. Wanakufa na baridi, wanapigwa risasi. Kila wiki tunazika watoto. Tunataka kuambia William Ruto, hawa watoto umepanga every week unachukua kupeleka Russia. Tunataka ukome. Na watoto wetu ulipeleka Russia 200,000 warejee nyumbani. Wacha wakuje hapa tukule tabu na hawa kuliko wauawe.
Sasa tuje kwa kufungiwa nje na marufuku ya State House kwa hawa wabunge ambao walikosa kumpigia kura William Samoei Ruto. Kutokana na mnyororo huo wa matukio, hatua za kinidhamu zimeanza kuchukuliwa kwa ukali mkubwa. Ripoti kutoka vyanzo vya ndani vya Ikulu zinasema kuwa amri imetolewa kuwazuia wabunge wote waliohepa kura hiyo. Hawaruhusiwi tena kushiriki katika mikutano ya faragha ya kupanga mikakati ya chama au kujadiliana na Rais Ruto kuhusu miradi ya maendeleo katika maeneo yao ya uwakilishi. Walinzi walioko kwenye mlango ya Ikulu sasa wanatumia orodha maalum iliyohakikiwa. Mbunge yoyote anayefika pale lazima jina lake likaguliwe ili kuona msimamo aliokuwa nao bungeni. Kama hakuunga mkono ajenda ya serikali, unarejeshwa nyuma bila kujali wadhifa wako au ushawishi wako. Visingizio vingi vimejaribu kutolewa na wabunge hawa, baadhi wakidai changamoto za usafiri, wengine matatizo ya kiafya. Hata hivyo, msimamo wa Ikulu umebaki kuwa dhabiti. Excuses au utetezi wowote hautasikilizwa kwa sasa. Mtazamo uliopo ni kwamba viongozi hawa walikula rasilimali za serikali lakini wakashindwa kuwajibika. Hali hii imewaacha wabunge hawa katika upweke mkubwa wa kisiasa, wakijua wazi kuwa milango ya mamlaka imefungwa.
Sijui wamekaa namna gani, ati sijui wamekaa namna gani. Si wao ndio walianzisha? Si walisema ati oh, angalia William Ruto vile amekonda. Sasa mimi nawaambia vile nyinyi mlianzisha, sasa mimi nataka niwaambie kweli, mimi nimepunguza weight. Si ni kweli? Kwa sababu mimi niko na akili ya kujua ya kwamba unaweza kupunguza chakula na uingie kwa gym ndio ukae chonjo. Nyinyi ambao mnasema vile nimekonda, enda mjiangalie kwa kioo. Si mnaona vile hao watu wamekaa? Si tumbo karibu inapasuka, kichwa imefura sijui kiasi gani. Alafu jana mimi nimewaeleza endeni kwa gym, nimewaambia punguzeni chakula. Unajua wako na kiburi mingi, kwa kiburi mingi ati wameanza kunijibu ati oh, sisi hatukuli kwako. Sasa jameni, my friends, bro, si kusema mnakula kwangu. Nilisema kama mngekuwa mnakula kwangu vile nimepunguza mambo ya chakula, hata mimi ningewapunguzia nyinyi kama mngekuwa mnakula kwangu. Na si kusema mnakula kwangu. Mimi niliwaambia tu mahali popote pale mnakula, punguzeni kidogo. Wacha wananchi wengine wapate kitu ya kukula. Tumbo karibu inapasuka. Na muende kwa gym. Ama namna gani? Si namna hiyo? That is all I said. Na nyinyi ndio mlianza hiyo debate. Mbona mnalia? Mbona mnapiga kelele? Ama namna gani? Si walianzisha hiyo maneno? Sasa ninawajibu, nawaambia jameni, my friends, mimi nawaomba, punguzeni mlo. Hata kama ni ndizi mnakula, punguza portion ikuwe kidogo, vile sisi wengine tunavyofanya. Ama namna gani? Tuko pamoja? Ndio muache kulala kiholela kwenye hadharani na muache kuharibu hewa hadharani. Mupunguzeni mambo hiyo. Ama namna gani? Watu wa Teso tunaelewana? Kwa sababu mkipunguza kulala pengine mtapata agenda. Muache mambo ya personality, tushindane kwa sera na tushindane kwa mpango. Ama namna gani? Si nyinyi mko na akili mtaamua? Si mnaamua kupingana na kile mtu kazi anafanya? Ama mnaamua kwa njia gani? Na ule jamaa mwingine mwenye pepo ya ukabila na chuki, mimi nishampatia ilani. I have given him warning. Ama namna gani? Hiyo pepo yako ya ukabila, mambo unaleta, unaenda kuibia watu mayatima na wamama ambao wajane, mambo unafanya kwa watoto wetu, hatutakuruhusu mahali popote Kenya hii. You have no moral authority to speak on anything in the Republic of Kenya. A man who has no morals, who has no equity, he has nothing in his mind.
Wants to give us a lecture in the Republic of Kenya. We will not give you space to lecture anybody. You cannot lead anything. You cannot lead any part of Kenya. You cannot lead any community in Kenya. You are a useless fellow. Wewe tulikufukuza bunge, wewe barabara yako ni moja, uende ukiendanga. Ama mnataka ule mtu wa pepo chafu ya ukabila atuletee hapa Busia? Aende akienda. Aende, aende, aende. Ama namna gani? And that I am not apologetic about. Sijui kama tunaelewana. Si wao wenyewe walisema they want personality politics? Si wao ndio wameleta hiyo siasa? Mimi niliwaeleza twendeni kwa sera, wakasema hawana sera. Nikawaambia twendeni kwa agenda, wakasema hawana agenda. Nikawaambia twendeni kwa mpango, wakasema mpango yao ni William Ruto. Sasa nitakutana na wao na niko tayari, nitawanyorosha hawa. Oh, nani bado mambo bado. Sijui kama tunaelewana bana. Hawa matapeli ni wanyoroshe ama nisiwanyoroshe? Niwanyoroshe waende wakiendanga? Wakabila ni wanyoroshe? Wale wote wa chuki ni wanyoroshe? Wale wote wa madharau ni wanyoroshe? Wacheni kiburi kubwa bwana, punguzeni kiburi, punguzeni hiyo maneno ingine. Kwa hivyo mimi sitaki kusema zidi hapo hapa Teso. Mimi nataka niseme hivi, sawa sawa, si hii mjengo iko hapa? Mimi nimesema mjengo hii iko hapa ni ya shilingi milioni 130, sawa sawa. Na mimi kwa sababu nimeona pale mko na mjengo imejengwa nusu, si ndio? Huyu mwalimu wenu amesema tuongeze madarasa 20 pale. Mimi, mnanielewa? Mimi nimekubali, nitawajengea madarasa 20 kwa hiyo mjengo. Wapi yule contractor? Wewe bwana contractor huko hapo. Sasa sikia vizuri, wewe utapanga kujenga hii, lakini meanwhile utaenda kunijengea, mimi nitakulipa. Utaenda kunijengea madarasa 20 kwa ile mjengo iko pale, sawa sawa, tunaelewana? Na hiyo kazi ya kujenga hiyo madarasa anza in the next 1 or 2 weeks, anza kujenga. Mimi nataka ndani ya miezi 3 hiyo madarasa iwe imekuwa tayari, hawa watoto wangu waendelee kusoma. Jameni, vijana hoye! Vijana hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee nione. Kwa hivyo watu wa Teso mnasemaje? Ati watu wa Teso mnasemaje? Ati watu wa Teso mnasemaje? Ati watu wa Teso mnasemaje? Wapi tutam ya Teso nione? Tutam, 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 tutam. Basi hapa niko na viongozi.
Kule kwa Wamunyoro kunaendaje? Kuna kisasi cha Rigathi Gachagua, kwa Kiingereza tunasema the revenge. Hapa ndipo tunapoona mabadiliko makubwa na ya kuvutia katika mchezo huu wa kete, mtazamaji wangu. Wakati milango ya State House ikifungwa kwa ukali, milango ya makazi ya Rigathi Gachagua inageuka kuwa kimbilio salama kwa wanasiasa hawa ambao wanakosana na William Samoei Ruto. Gachagua amekuwa akitekeleza siasa za utulivu na subra ya hali ya juu. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia wamegundua, baada ya misukosuko yote ya hivi karibuni, hakuchagua njia ya malumbano au maandamano. Hapana, alirejea mashinani na kutulia akisubiri wakati sahihi. Na wakati huo unaonekana kuwadia. Wabunge wa Mlima Kenya wamegundua ukweli mmoja wa msingi: ndani ya serikali ya sasa, bila kuwa na sauti dhabiti ya kikanda, wanachukuliwa kama washirika wa pembeni tu. Ngome pekee inayoweza kuwapa ulinzi dhidi ya hasira ya wananchi kule mashinani ni kusimama upande mmoja na Rigathi Gachagua. Na juzi kati mmeona kuna viongozi ambao walijiunga na akina Linda Mwananchi, sivyo wengine wanatembea na United Opposition. Huu unatajwa kama mkakati wa kisiasa cha kimya kimya. Gachagua hahitaji kutumia nguvu au maneno makali. Anachofanya ni kuwakaribisha wabunge hawa na kila mtu ambaye anajisikia kufika, kufanya nao mazungumzo na kuruhusu picha za mikutano hizo zisambae kwa umma. Picha hizi zinatuma ujumbe nzito sana kwa wapinzani wake kuwa ngome ya Mlima Kenya inajenga upya umoja wake chini ya uongozi wake na kwamba mhimili wa kisiasa umerudi kwa wenyewe.
Ya, kwa majina naitwa Mwalimu Ignatius Wahome wa Githomo, The incoming MCA for Mukurweini West. Na leo tuko hapa Wamunyoro. This is the famous Wamunyoro you can see from there. That is the famous Wamunyoro. And we are behind Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, the DCP leader, the only DCP leader in Kenya. Na sisi tumesema lazima tushikilie Mheshimiwa Rigathi Gachagua kabisa mashinani, Mlima Kenya yote na Kenya yote. So kwa hivyo, na leo kuna jambo nataka kusema nikiwa hapa Wamunyoro kwa wale watu wa Mukurweini West. Ninataka kuambia ile kazi nimekuwa nikifanya pale, especially on education. And I want to give my straight record straight on matters of education of what I've done. One, I want to start from where I started. And I want to say I started from my very local village called Isagashumi, the village that took me to school, that fundraised for my university education. And I want to say that when I cleared my high school, I started a project where I started mentoring students, the high school student, even the primary school kids, where they used to come, and I used to mentor them, especially on my subject called mathematics, where I mentored so many. And I want to say today, kutoka hapo niliingia katika ile hazina ya CDF, ile tunasema CDF, nikakuwa mimi ndiye yule kiongozi wa vijana pale Mukurweini, na nikasimamia CDF kutoka 2013 mpaka 2017. Na hiyo wakati ninakumbuka zile project zote niliweza ama tuliweza kuimplement, especially even on bursaries, kuhakikisha kila mtoto pale mashinani ameenda shule. Wale watoto ambao walikuwa wako chini sana, tuliweza kuwashikilia sana na tukahakikisha wanafunzi wengi sana wameenda shule. So ile jambo lingine nataka kusema nimekuwa nikifanya pale mashinani ni mambo ya scholarship, na nimepata scholarship za wanafunzi karibu 30 saa hii kutoka 2016 all the way to 2026. Na hata pale Githagara nilipata scholarship ya kwanza, pale Gaikudo nilipata scholarship, pale Tabaya Primary niliwatafutia scholarship. Tukikuja pale Kagarie 2017 niliwatafutia scholarship ya kijana mwenye alikuwa ameongoza hapo. Tukaenda pale Kianyaga Primary, nimechukua vijana wanafunzi wengi sana pale Kianyaga Primary School, wengine saa hii wako secondary na wengine wako university na hata wengine wameshamaliza. Tukienda pale Diani Primary pia nimechukua watoto wengi sana ambao wametoka kwa zile familia ambazo hazingeweza kuwapeleka shule ama shule za zile tunasema za boarding, na hao watoto wanafanya vizuri, wamekuwa wakifanya vizuri. So hata Mukurweini, the best girl in 2023 KCSE, Agnes Murugi, went under my scholarship, where Murugi became the best girl in the whole of Mukurweini, and she was at Diaine Primary School in the year 2019. So therefore, nimekuwa nikifanya hiyo mambo ya kuchukua watoto kwa scholarship, na niseme nitaendelea, hata nikichaguliwa nitaendelea kushikilia wanafunzi wengi ili waweze kuendelea na masomo yao. Jambo lingine ningetaka kusema mambo ya education ni ile mentorship nimekuwa nikifanya for the last 10 years. I did mentorship in all of the primary schools, in all the 14 public primary schools in Mukurweini West. The schools starting from Githagara, Diaine, Kianyaga, Kagarie, Wajithe, Gaikudo, Tambaya, Migaine, Kiawamororo, Gatura, Matiraine, Kaheti, and Kiawaita. All those 14 schools, and even Kanunga Pare, all those schools, and Kagarie, I did mentorship I've been doing mentorship for the last 10 years. When it comes to secondary schools, I've been there at Jiroine Secondary School. I've been there at Gatura Secondary School, and also I've been at Gaikudo Secondary School, where I've been doing this mentorship. And remember, a few days ago, I was at Gatura St. Thomas, where I recognized the school for being the best school in mathematics in the whole of the Mukurweini for all the sub-county schools, that is the day schools. So kwa hivyo ninataka kusema kazi yangu na rekodi yangu ya education, it is very clear, na hata nikiingia bunge la kaunti la Nyeri, na nikiingia katika bunge la kaunti la Nyeri, hizi mentorship, hizo scholarship bado nitaendelea kuinua na kushikilia vijana kabisa. So kwa hivyo on education matters, I'll continue doing as I've done because I have been brought up by my community. So thank you very much, the great people of Mukurweini West. Ninawatambua sana na asanteni sana kwa vile mumeendelea kunishikilia. Mkumbuke 2027 tuko na date na nyinyi.
MCA, kura zake zote, kura za MCA zote ni za Wahome wa Githomo. Kwa hivyo tupige kura asubuhi na mapema, tumalize hii kitu na tuingie bunge tufanyie watu kazi. Ile kazi inaonekana pale mashinani. So huyu ni kijana yenu, huyu ni mwalimu wenu ambaye amekuwa amejitolea sana. Kwa hivyo let's continue supporting Wahome wa Githomo. That is the agenda and he is the only coming MCA in Mukurweini West. So asante sana. God bless. God bless the great people of Mukurweini West. Asanteni sana.
Kwa Rais William Ruto, mtazamaji wangu, naamini hesabu za mwaka 2027 zimeanza kuharibika. Sikiliza, ukweli wa mambo ni kwamba hatua hizi haziongozwi na hisia tu, bali zinaongozwa na hesabu ngumu za uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kwenye mfumo wa kisiasa wa Kenya, huwezi kufikia kiti cha urais au sio rahisi kufikia kiti cha urais bila kuwa na uungwaji mkono mkubwa kutoka ukanda wa Mlima Kenya ambapo anatokea Rigathi Gachagua. Rais Ruto, tuongee ukweli, alifanikiwa kuingia mamlakani kwa sababu alipata kura karibu zote za eneo la Mlima Kenya kupitia wimbi la UDA. Sikiliza, sasa mabadiliko haya ya wabunge kwanza kujitenga na serikali na kurejea kwa Gachagua yanaashiria kwamba umoja wa UDA unaelekea kusambaratika kabla ya mwaka 2027. Wabunge hawa wanajua kwamba wananchi mashinani wana mzigo mkubwa wa kiuchumi na hawafurahishwi na sera fulani za serikali. Wakigombea tena wakiwa upande wa serikali bila uungwaji mkono wa nyumbani, nafasi zao za kurudi bungeni zitakuwa finyu sana, yani zitakuwa kidogo. Kujipanga upande wa Rigathi Gachagua kunawapa kinga na mtaji mpya wa kisiasa mbele ya wapiga kura wao.
And I want to tell William Ruto and his supporters, it is I, Rigathi Gachagua, who mobilized 4 million votes to make him president. I will mobilize 10 million voters to take him home. And I also want to confirm to him and his supporters, much as they despise me, I made him president with my supporters. I and my supporters can make another Kenyan president. That they must know. And they must stop having entitlement. The fact that I and my supporters supported him then gives me no obligation to feel ashamed that we shall not vote for him. I want to confirm that if I'm not the flag bearer, I and my supporters will support another Kenyan. And I am committed. And I will do whatever it takes with my colleagues to make sure there is no division within the opposition, to make sure that everybody moves along, to persuade all my supporters to move along with me, that in case it is not me, I'll persuade all my supporters. I'll persuade all my supporters, including President Uhuru Kenyatta, who is my supporter, that all of us from our support base will put our vote in one basket in favor of the agreed presidential candidate, be it Rigathi Gachagua, be it Kalonzo Musyoka, be it Fred Matiang'i, be it George Natembeya, be it Eugene Wamalwa, be it Edwin Sifuna, be it Martha Karua. It does not matter. Once we agree, and we shall agree, and I can tell you the commitment is total, we shall move on.
Nikimalizia, mimi naamini siasa za nchi yetu hazina siri ya kudumu, na awamu hii inaonyesha kuwa kila hatua ina madhara yake. Je, unaona Rais William Ruto atalazimika kulegeza msimamo wake, asitishe marufuku hii ya State House na kuwasamehe wabunge hao ili kulinda muungano wake? Au ndio kusema Rigathi Gachagua amefanikiwa kucheza karata yake ya kisiasa kwa umakini mkubwa, na sasa anasubiri mwaka 2027 ili kukamilisha hesabu zake? Ningependa kupata maoni yako mpenzi mtazamaji wangu kuhusu mwelekeo huu wa kisiasa. Tafadhali weka mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya maoni, na kama bado haujasubscribe kwenye channel hii, bonyeza alama hiyo ya subscribe sasa hivi na uwashe kengele ya arifa ili uwe wa kwanza kupata uchambuzi wetu wa kina kila mara. Asante sana kwa muda wako na kwa kuwa nami hadi mwisho wa simulizi hii. Tukutane katika uchambuzi ujao. Kwa heri.